Ilivyokuwa kwa Naamani, akafumba na macho, hataki kuona, anasema ngoja nione kama nitapona. Akakaa mpaka pumzi kakata, anakunywa kucheki, hivi ni mimi ama ni nani? Haleluya! Mungu anakujaga wakati watu wamekata tamaa. Mungu anakujaga wakati watu wamefika mwisho. Wakati watu wamesema huyo achana naye afanikiwaje, huo huo ndio wakati Mungu anakuja kukuinua. Wakati wanasema huyu atajirikaje, apatagi hela, ni maskini, huo huo ndio wakati Bwana anafungua milango. Pokea neema katika jina la Yesu. Injili kama hii mtakuwa mnaichukua. Kuna watoto wangu wako huko wanatamani na wao kupokea. Sema amen. Huu ndio wakati na majira ya wewe kuwaonyesha kwamba hujafeli. Haleluya. Huu ndio wakati na majira ya kuonyesha kwamba wewe ni mfanyabiashara usiyefeli. Si useme amen. Si useme amen. Si useme amen. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoishi katika ulimwengu huu, ni lazima tujue kinachosimamia maisha ya mtu sio maombi. Sema amen. Sio maombi tunayoomba, ni uhusiano mzuri uliopo kati ya wewe na Mungu. Ndio Mungu anafanya agano na wewe la kukufanya uendelee kuwa hai. Kama kuomba, mashetani yanaomba. Sema amen. Tena Bible inasema yanaomba na kutetemeka. Tofauti ya maombi yetu na maombi yao, maombi yetu yanapata kibali kwa Mungu aliye hai, ambaye yeye hashindwi na jambo lolote. Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Kwa hiyo maombi yako yana thamani sana ikiwa yatakuwa kwenye mfumo wa madhabahu. Sema amen, haleluya. Hayatakuwa na hasara, yatakuwa na faida. Madhabahu ni mfumo unaotawala na kuongoza maisha ya mtu. Ina maana tunaposema mfumo unaotawala na kuongoza, ina maana hao watu wanaoongozwa wako under control. Sema amen. Hawana uwezo wa kufanya chochote isipokuwa hii mamlaka ndio ina uwezo wa kufanya vile inavyotaka. Sema amen. Leo tunaposema serikali tunamaanisha mfumo wenye mamlaka, si ndivyo? Hao ndio wanataka nini kifanyike. Sema amen, haleluya. Hao ndio wanaamua kesho kutakuchaje, kesho nini kitafanyika. Ina maana sawa, kuna baadhi ya nchi nyingine katiba zao labda wananchi wana nguvu, lakini bado haitawasaidia mamlaka ikiwa juu. Yaani kuna namna ambavyo wao bado wana nguvu ya kuamua hatima ya maisha yao. Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Kwa hiyo madhabahu ndiyo inayoamua hatima ya maisha ya mtu. Hatima ya maisha ya mtu, hata wazazi wako hawajui hatima yako. Hatima yako hata mume wako hajui hatima yako. Hatima yako hata mke wako hajui hatima yako. Ndio maana mnaweza mkadharauliana, mkachukuliana poa, lakini mwisho wa siku kikawaka. Sema amen. Kikiwaka mnasameheana kwamba baby, ilikuwa tu ni umaskini nini, wote hamkujua hatima ya maisha. Hatima ya maisha iko mikononi mwa Mungu. Ndio maana usisikilize maneno ya watu wanaokuambia wewe maisha yako hamna vile utainuka, yaani wewe labda fanyaga hivi na hivi. Angalia kinacholia moyoni ndicho ukifanye, kile kinachopiga kelele ndicho kitakachokuinua. Maana Mungu ameweka connection kati ya madhabahu na moyo wako. Ina maana kile ambacho Mungu anajua kitakuinua ndio anakiweka moyoni mwako, kinaanza kupiga kelele. Kwa hiyo ukiona mtoto wako anakuambia mimi sitaki kusoma, nataka nikacheze mpira niwe kama Mayele, usimkataze. Hicho ndicho kitakachomuinua, kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Na Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani. Walokole hatuendi mbele kwa sababu Kanisani, tumeviweka madhabahuni, wenzetu wamevipeleka mpirani, wanaishi Ulaya, mama zao wanajengewa magorofa Tanzania, lakini sisi tunawakataza watoto wasifanye yale ambayo ni vipawa vyao. Tunawasukumia kuimba hata kama hawataki, tunawasukumia kuingia kwaya hata kama hawataki. Sio kwamba Mungu aliumba familia yote muwe wanakwaya. Kuna wengine lazima wawe madokta, kuna wengine ni walimu, kuna wengine ni manesi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna mchezaji mmoja wa Nigeria, sio alikuwa anaitwa nani yule? Watazamaji wa mpira mtanikumbusha.
Okocha.
Okocha lilikuwa likifunga goli linavua jezi yake, alafu ndani kuna fulana imeandikwa okoka leo, Yesu anaokoa. Sema amen, haleluya. Yeye alimwambia baba yake, sitakuwa mhubiri kama wewe. Kuna watu huko hawamjui Yesu, nitawapelekea injili kupitia mguu wangu, nitawahubiri kwenye vyombo vya habari ambavyo wewe hujawahi kuhubiri na wataokoka. Sema amen. JJ alikuwa mtoto maskini, baba yake mchungaji maskini wa kutupwa, asiye na kitu, lakini akamruhusu mtoto wake akatandaze kabumbu. Sema amen. Dogo likafanya vizuri, likaanza kuishi Ulaya kupitia Jj Okocha. Ujumbe wa Yesu anaokoa ukafika duniani kote, na kuna wale waliokoka kwa sababu ya historia ya maisha yao, wakasema kama ni hivi, Mungu yupo. Usiwahi kata tamaa juu ya maisha yako, usiwahi vunjika moyo juu ya mapito yako. Mungu anainuaga saa ambayo hata wewe mwenyewe hujui. Sema amen. Sema nakataa kufeli. Sema kila roho za kufeli hazitanishikilia.
Kila roho za kufeli hazitanishikilia.
Madhabahu huwakilisha au hutoa picha kamili ya kile kinachoabudiwa mahali hapo. Ndio maana Biblia inasema zichunguzeni roho. Sema amen. Nazungumza na watu wale ambao pengine ukasafiri ukaenda Mwanza, ukaenda Bukoba, ukaenda Arusha, ukaingia tu kanisa pengine hata hujawahi kuliona au kulifahamu. Sisemi nikutengeneze uwe Farisayo. Sema amen. Sisemi nikutengeneze uwe Farisayo, lakini ukiwa na Roho wa Mungu, Roho wa Bwana atasema na wewe. Atakujulisha hapo ulipo ni mahali sahihi, panafanana na madhabahu ya kwako ama ni madhabahu nyingine. Sema amen. Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Madhabahu ya Mungu huwa haijipingi. Ukitoka hapo ukaenda Kenya utaikuta na Mungu atasema na wewe vile vile kama alivyosema kwenu. Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Yaani hajipingi Mungu. Sema amen, haleluya. Hajipingi Mungu. Yaani Mungu ataendeleza pale pale baba yako alipoishia. Sema amen, haleluya. Hawezi kuleta kitu kipya wakati kile cha kwanza hakijakamilika. Sema amen. Ukiona hivyo ujue unapendwa na Mungu wako. Ukiona kila unakokwenda Mungu anasema na wewe kama alivyosema na wewe kwenu, ina maana unapendwa na Bwana. Ina maana Mungu anakuwazia yaliyo mema. Ina maana Mungu anakuwazia yaliyo mema. Sema, ee Bwana Yesu, najua unaniwazia yaliyo mema, mawazo yako ni ya amani. Sema amen, haleluya. Sasa sifa za madhabahu. Ili mahali paitwe madhabahu lazima pawe na mambo matano. Sema mambo matano. Kama watu wanaabudu na hapana haya mambo matano, ina maana hapafai kuendelea kuitwa madhabahu. Madhabahu ili iitwe madhabahu lazima pawe na mambo makuu yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima pawe na kinachoabudiwa. Hebu sema kinachoabudiwa. Hapo ndipo utakuta sasa kwa nini tumetumia neno kinachoabudiwa. Sema amen.
Kwa sababu sio wote wanaomwabudu Mungu tunayemwabudu. Sio wote wanamwabudu Mungu huyu tunayemwabudu. Kwa hiyo kuna kila mtu anajua anachokiabudu. Sema amen. Ndio maana tumetumia neno kinachoabudiwa. Ukisema Mungu anayeabudiwa, ina maana umehalalisha hata miungu iendelee kuitwa Mungu, kitu ambacho sio kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye pale kinachoabudiwa, hapo ndio utakuta Mungu ama miungu. Hebu sema Mungu ama miungu.
Mungu ama miungu.
Hapo ndipo sasa madhabahu zinapoanza kugawanyika na kuonekana ipi ni madhabahu ya miungu ama ipi ni madhabahu ya Mungu. Sema amen, haleluya.
Amen.
Ndio maana sasa hivi hata ukiona kwenye ma TV, ukiona kwenye ma social network, unagundua kabisa, yaani kuna wengine sasa hivi hata hawajifichi. Sema amen. Kuna wengine hata wafanye nini? Yaani shetani amewadanganya, akawakoroga, akawawekea kiburi mpaka wanajianika wenyewe. Sema amen, haleluya. Ukimuona huyu mtu mmoja, huyu mimi namlipua tu moja kwa moja. Sema amen.
Yes.
Huyu wabuza anajiita kiboko ya wachawi. Sema amen, haleluya. Yaani nataka nikwambie hata usiwahi kutamani kwenda kwa mtu huyo. Mtu ambaye anasema anapendi watu wanaoitwa watakatifu, wanaojifanya watakatifu hawapendi, huyo mtu sio wa kwetu. Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao. Ina maana mtu ambaye hapendi watakatifu ni shetani, na maana yake mtu anapojifunua, maana yake ndani yake kuna shetani. Nataka nitume ujumbe kwa huyo kiboko wa wachawi. Kama aishivyo Bwana, nampa miezi 6 tu. Kama Bwana anavyoweza, nampa miezi 6 tu. Huduma yake asiporekebisha itaporomoka kwa jina la Yesu. Sikiliza, hata kama una wivu, weka jinyonge. Mimi sio mmoja wa watumishi wanaopigana na huduma za watu, lakini Elia alisema, jengeni hapo madhabahu ya kwenu na mimi nitajenga hapa ya kwangu. Iteni Mungu wenu na mimi nitaita Mungu wangu hapa. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu tumwabudu. Huyu mtu anayeweza kusema ya kwamba yeye hapendani na watu wanaoitwa watakatifu. Kwa lugha nyingine, wote walioko pale hamna mtakatifu hata huyu, kuanzia yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kuanzia wewe mwenyewe, kiboko wa wachawi. Sogeza kamera hapo nimtumie ujumbe. Sema amen. Sema amen. Sikiliza. Hatujaitwa kupigana na huduma ya mtu, lakini vinavyoonekana wazi tuwatahadharishe watoto wetu. Msije mkala vyakula vya ovyo ovyo, mkala na sumu. Sema amen. Kwamba kiboko ya wachawi sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa shetani, kwa sababu ameikana imani ya kweli inayokiri utakatifu. Ameikana imani ya kweli kwa wazi, yaani kwa wazi, hajajificha. Na mengine mmesikia, mmeona, ni ya aibu. Anaongea aibu, tunaogopa hata kutazama na watoto wetu. Anatufundisha upumbavu. Kiboko wa wachawi, huyo ni mchawi sawa na lambalamba. Lambalamba naye ni kiboko ya wachawi, manyaunyau naye ni kiboko ya wachawi, mganga naye akiwa na nguvu zaidi ya wachawi ni kiboko. Lakini kuwa kiboko haimaanishi wewe una Yesu ndani. Tutakupima kwa matendo. Biblia inasema ya kwamba mtawatambua kwa matunda ya, kwa matunda ya, kwa matunda ya. Kama ishivyo Bwana, mpaka Disemba, kiboko wa wachawi usipokubali kuwa Yesu ni Bwana, na kuhakikishia Mungu hajawahi kudhihakiwa. Mungu hajawahi kudhihakiwa. Huduma yako itapigwa kipigo ambacho hujawahi kukiona. Biblia inasema ujapopanda ukuu wake, hata kichwa chake kufikiria mawingu, hata hivyo ataangamia mwenyewe, ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe.
Buza ni wa Bwana. Tunatuma malaika wa moto waende Buza wakaziite zile roho zilizofungwa na uchawi, zilizofungwa na uganga. Sema fire, sema fire.
Sio kila madhabahu iliyotengewa eneo kama hili na vyombo vinalia na watu wanaabudu ukafikiri pana Mungu. Madhabahu zingine ni za miungu. Anayemkataa Kristo kwa wazi tumkatae mchana kweupe, wala tusiwe wanafiki. Unafiki ni dhambi kwa jina la Yesu. Mimi leo namkataa kiboko ya wachawi hadharani, hana cha kunifanya wala hakuna chenye anaweza nifanya. Kama na uwezo tushindane kwa maandiko. Bible inasema iweni watakatifu kama Mungu wenu alivyo mtakatifu. Ina maana unapowafundisha watu wasiwe watakatifu, wewe ni wa kuzimu. Kiboko ya wachawi ni wa kuzimu. Huyo ni mchawi kama wachawi we. Simama kwa miguu yako, nimemaliza hasira ya Mungu. Tutaendelea kesho. Tutaendelea hapa tulipoishia. Haleluya.
Waambie, afadhali uende mwendo mdogo lakini ufike kuliko kukimbia alafu ukafia njiani. Leo tunadharaulika, lakini nataka niwaambie miaka michache ijayo hapa patakuwa pakaliki, watu watakuwa ni mafuriko ya kutosha. Tunaye Mungu mkubwa, hatuwezi kutetemeka. Sema amen.
Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Mimi nina imani, siogope. Sema amen. Nina imani kabisa. Mungu ametupa huduma kubwa, ametupa upako mkubwa. Ugali mkubwa unahitaji idadi ya watu wengi. Mama anapopika sufuria la kilo 10, akilini mwake anajua watoto wake wako wengi. Mungu hawezi nipa upako huu akaniacha miaka yote na idadi ya watu wachache. Haiwezekani. Sema haiwezekani. Ni kipimo tu cha imani. Ni kipimo tu tunapimwa, tuone kama tutavumilia. Biblia inasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sema amen. Sema e Bwana Yesu. Inamisha kichwa chako, sema e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa utukufu wa jina lako. Ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu wa kweli, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa milele, usiyeshindwa na jambo lolote. Wewe ndiye nguzo yetu, wokovu wetu, msaada wetu, kimbilio letu, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega,